Kwanza unajiunga nasi, hii ni Azam News. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Ivona Kamuntu pamoja na Claudia Mwakatobe kwenye lugha ya alama. Kampuni ya JJAD Kagera Farmers kwa kushirikiana na bodi ya kahawa nchini imeanza kuwasajili wakulima wa zao la kahawa aina ya Robusta ili waweze kunufaika na miche ya kahawa ambayo inataraji kugawiwa bure hivi karibuni. Miche milioni 3 ya kahawa aina ya Robusta itagawiwa kwa wakulima zaidi ya 1000 mkoani Kagera ili kuweza kuongeza uzalishaji katika msimu wa kupanda unaotarajiwa kuanza hivi karibuni. Ungana na Jamal Hashimu katika makala ya Shambani kuweza kujua hilo.
Naitwa nani?
Bila kujali jua ni kali au mvua inanyesha, wakulima wa kahawa aina Robusta wakiwa katika foleni ya kujiandikisha kwenye daftari maalum ili kuweza kupata miche ya kahawa bure, ikiwa ni mkakati wa kampuni ya JJAD na bodi ya kahawa kuwapatia motisha wakulima hawa ili waweze kuzalisha kwa wingi zao hilo la kahawa.
Elina, unataka miche mingapi? Tajie namba ya simu. Leo ni siku ambayo tumeanza zoezi la kusajili wakulima rasmi kwa ajili ya kupata miche ya kahawa ambayo tagawia tarehe 20.
Kijiji cha Kalenge kimekuwa maarufu hivi sasa kutokana na uzalishaji wa miche. Hapa nipo katika kitalu ambacho ni moja ya eneo linalozalisha miche ya kahawa. Ni miche 3,000 iliyostawi vema na tayari kwa kugaiwa kwa wakulima.
Unaitwa nani?
Bibi shamba huyu ndiye mwenye jukumu la kuandikisha wakulima hawa ambao wamejitokeza kwa wingi kwa kuhakikisha kila mmoja anatoa taarifa sahihi kabla ya zoezi la ugawaji wa miche bure.
Nimepata taarifa kwamba hapa kuna ugawaji wa miche, imebidi na mimi kuja kujiandikisha leo niweze kupata miche, kwa sababu hii miche ndo inayotusaidia. Hili zao la kahawa linatusaidia muda mrefu kusomesha watoto na majukumu yote yanasababishwa na hii miche ya kahawa.
Mimi naomba kuchukua miche 2000 kwa ajili ya kupanda.
Naishukuru serikali kwa kutupatia miche bora ya kahawa. Mwaka jana nimechukua miche ambayo imestawi vizuri na mwaka huu nimeona nije kuchukua tena.
Kuanzia mwaka jana nimeanza kuchukua miche na imekuwa imestawi vizuri mpaka sasa nimewiwa kuchukua tena miche zaidi ya 200,000.
Tukio la ugawaji wa miche kwa wakulima litafanyika katika kijiji cha Karenge, tarafa ya Kaisho, wilaya ya Kyerwa, mkoani Kagera hivi karibuni. Hizi ni juhudi za serikali kuendelea kumkomboa mkulima, ambapo katika hali ya kawaida, mathalani, mkulima huyu angenunua mche wa kahawa kwa fedha yake mwenyewe. Mche mmoja angeweza kuuziwa kwa shilingi 500 mpaka 1000, na kama angechukua miche 100,000 angepaswa kulipia zaidi ya shilingi 500,000 mpaka milioni 1. Lakini katika kutambua hivyo na kumrahisishia mkulima, mkulima anapewa miche bure ili kuweza kujiendeleza.
Nimegundua kwamba kuna watu wameomba milioni 5, milioni 10 mpaka milioni 50 wako watu waliomba. Ni idadi gani ya wananchi watachukua hii miche? Ni mtangazaji, ni vita. Siku ya kugawa hata huwezi kujua wengine wanatoka wapi, ni vita. Na ninaamini utakuwepo tarehe 20 hapa kushuhudia we mwenyewe.
Mzee huyu ambaye ni mkereketo wa kahawa, Dr. Albert Katagira, kwa kushirikiana na bodi ya kahawa wamehakikisha kuwa wakulima wanapata miche hiyo bure kwa kuwawekea utaratibu uliokuwa rafiki ili kuhakikisha kila mkulima anapata hamasa na kufanya kilimo biashara ili kuweza kufikia uzalishaji wa kahawa zaidi ya tani 200,000 ifikapo mwaka 2030.
Bodi ya kahawa inaleta fomu. Inaleta fomu zake na kila mkulima tunampa fomu anajaza. Hivi sasa hivi tunawaandika wale wanaokuja kwa sababu first in first out. Hawa wanaoonyesha nia ya kuchukua miche hatuwezi wakapoteza muda wao wakaja hapa alafu kawaambia rudini rudini rudini, hapana.
Juhudi hizi za uzalishaji wa miche hii zimeanza miaka 3 iliyopita, na kwa mujibu wa wakulima wengi kumekuwa na matokeo mazuri na yenye tija kwa wakulima. Changamoto kubwa inayokabili tasnia hii ya kahawa ni upungufu wa bajeti katika uzalishaji wa miche na kuendeleza zao hili ambalo lingeweza kuwa mkombozi kwa mkulima mmoja mmoja na kuliongezea taifa mapato. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashimu wa Azam News.
Unataka miche mingapi?